Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu swaiba wangu, mshenga wangu, bestman wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa Mshenga, kwa Bestman.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
Tumtaje, utamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Bestman, makofi mengi kwake. Bestman ni huyu hapa. Bonge la baba tolu kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Bwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Bestman.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana baba Bestman.
Se, jambo ni zito hilo.
ndio
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia hapo nyuma. Wanasema kama shuzi imepata mjambaji na anasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Sio huko, wewe ndo unaziba watu.
Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali.
Jamani, live ni hii hapa naiona. Oya, nipo kazini.
Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama nilivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa,
Super.
Super 4G.
super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga Bestman huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zimbwela. Mzee mwenzangu sio kwa hebu nikuhaji bwana.
Na bwana. Tumehamia.
Na kushawishi uhamie. Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani, nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa maana yake wanasema ukioa umeoa. Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka nikuombe.
Huku ulipohamia.
Hapa pazito.
Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Yaani kwa speed ya 4G. Yaani kidogo tuambia muda maongezi huo. SMS hizo. Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji. Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download faster, una upload faster. Bado wewe na best man wako naomba mkakae.
Baadaye tutawaita hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
Njoo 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 Joti. Sijakuzoea hiyo. Kwenye kuondoka. Sijakuzoea hiyo.
Maana kama nataka kurusha maneno nataka nirushe maneno. Kumbe nataka nifanye vitendo.
Hamna, sijakuzoea kwenye kuondoka.
Sawa. Ndio style ya kuhamia hiyo. Bwana safi. Makofi kwake Joti.
Makofi mengi sana kwako.
Hiyo ndio style ya Super
4G. Tuna upload faster, tuna download faster.
faster, tuna download faster smartphone network.
The smartphone network. Bwana, umekiona kiatu cha Joti?
Kile ni Super 4G.
Kile umalizie nini?
Bwana. Kakamilika.
Nafasi ni kubwa sana kwako wewe Mtanzania kuweza kuhamia katika mtandao huu hapa kwa
Mimi niseme tu kwamba Airtel. Jamani tuwe hapa, naona kuna watu wana mawazo mengine. Muda wa kutafuta watoto najua sawa, lakini tuwepo hapa. Airtel
Super 4G.
Super 4G.
Airtel.
Super 4G.
Super 4G.
Kwa kipekee nishukuru sana Airtel kwa utayari wao kufanya shughuli na sisi, kwa sababu tunaamini wako vijana wengi ambao pia wana nafasi nzuri, lakini wakaona tuteue sisi, ni heshima kubwa kwetu na tutahakikisha kwamba tunakuwa mabalozi wazuri. Lakini pia niwapongeze sana sana kwa namna ambao wangekuwa watu wengine pengine wangeamua kutumia hata watu wa kutoka nchi zingine. Unajua watu wengine wanatumia hata watu wa kununua online, lakini wametutoa sisi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, wametengeneza fursa. Ndio kitu ambacho serikali yetu inataka, rais wetu Mama Samia anataka ajira ziongezeke, watu wapate fursa sehemu tofauti tofauti, na kupitia sisi ajira hiyo haikuwa tu kwetu sisi, imeenda pia mpaka kwa watu wengine. Kwa hiyo nawashukuru Airtel na tuendelee kushirikiana pamoja. Mimi nadhani sio mwongeaji sana, lakini shughuli yetu wanaitambua. Kesho tutatangaza namna gani pia tunaanza kuwafikia watu, kwa sababu unapokuwa balozi sio tu kuzungumza ile balozi, nataka haswa mtu nimshike simu yake nimhamishe. Yaani nakuhamisha swa unatoka huko na mia huko. Na tutakuwa tuna njia tofauti tofauti, tutashirikiana, tutatangaza vitu tofauti tofauti, kama kuwepo sehemu ambayo nitakuwa pia na kuuzia line na wapatia wengine line, unahamia unajiunga na mimi kuwa na Airtel. Lakini pia katika shughuli vitu tofauti tofauti tutakuwa pamoja na Airtel. Nashukuru sana, ni faraja kwangu, nafikiri na familia yangu yote nzima. Asante sana.
Shukran sana.
Shukrani sana.
Na la mwisho. Katika kitu ambacho mimi sikutegemea kutoka kwa Airtel. Ase Airtel wana kibunda. Kwa sababu wameningoa. Kitendo cha kunikasema jamani kipo, akasema kipo, kutingisha hivyo akaambia tulia. Nikasema nimeng'olewa. Mimi leo nimehama, niko huku.
Nimehama.
Nikasema mimi nani? Unapozungumza kibunda mie nani nipinge?
Hayupo huyo.
Nani ukupinga? Sasa unapinga hilo?
Asubutu yani.
Wajomba wako hapa.
Mimi mwenyewe
Umeziona ngozi za mtume zile? Mantala kachodo fahuwa chodo. Santanali halala lau kana tambala. Kuru duala dawa. Kila kilicho na duala ni dawa shekhe.
Na asante. Shukrani sana. Asanteni sana.